Ajabu uongee kitu chochote, umenyamaza kimya. Umepatwa na nini mpaka mimi mwenyewe unaanza kunitia wasiwasi sasa, naanza kuhisi kwamba labda kuna kitu nimekukwaza au nimekukosea. Toka jana umekaa kimya na pia umeniita hapa. Hauongei kitu chochote, umenyamaza kimya. Shida nini mamangu?
Nyadundo mpenzi wangu, unajua fika kwamba ni mwanaume ninayekupenda sana. Umeziteka sana hisia zangu kiasi kwamba siwezi kuona mwanaume mwingine yoyote isipokuwa wewe. Najua unalifahamu hilo. Nimekutafuta sana mpenzi wangu, nina furaha kubwa sana ambayo nimetaka tushiriki mimi na wewe. Natumaini utaipenda sana. Naelekea kuwa mama, na sio mama tu, na kuwa mama kwa mwanaume ninayempenda. Natumaini utalifurahia hili, tutafurahia furaha kwa pamoja mimi na wewe. Nyadundo, nakupongeza katika hili. Unaenda kuwa baba Kija na mimi pia naenda kuwa mama Kija. Ndoto yangu mimi na wewe ya kuwa baba, ya kuwa mama, ya kuwa mume, ya kuwa mke inakwenda kutimia. Nakupenda sana Nyadundo, nakupenda sana baba Kija.
Hivi unajua toka mwanzo unavyoongea nilikuwa sikuelewi. Nasikia tu baba Kija, mama Kija, baba Kija, mama Kija. Sijui mke na mume, mke na mume. Mimi sijakuelewa. Hebu nyosha point basi au nyosha swali lako.
Ina maana unielewi sio? Nimekwambia nimekuja kukushirikisha furaha yangu. Wewe tayari ni baba, unaenda kuwa baba Kija. Nina ujauzito wako, nakupenda Nyadundo.
Eti ho, mimi nina mimba yako sijui nini. Yaani ningekuwa najua kwamba ndio ujinga unakuja kuniambia huo, nisingesubutu kuacha mambo yangu kibao nije nikufuate afu nikusikilize upumbavu kama huo unaoongea. Huo unaoongea ni upumbavu. Kwa maisha gani ya kushika mimba? Mimi mwenyewe tu msela. Nguo cheki kwanza nguo. Angalia vijunga ninavyovaa. Kweli huyo mwaneta atalelewa kwenye mahali gani?
Ina maana unanikana? Unanikataa si ndio? Mbona tumeweka ahadi nyingi sana mimi na wewe? Kitu gani ambacho hakiwezekani hapo? Hebu nielewe basi, nakupenda Nyadundo na nina ujauzito wako hapa.
Yaani umewezaje kupata mimba angali toka mwanzo makubaliano yote hayakuwa ni hayo?
Lakini uliniahidi utanioa. Uliniahidi utanitolea posa kwetu. Kwani kitu gani kinashindikana hapo? Na kwa nini unabadilika ghafla hivyo? Unajua unanichanganya, sikuelewi.
Swali zuri sana na pia linahitaji majibu yaliyoshiba na yenye yako timamu. Mimi kwa sasa sina pesa. Kiufupi, sina pesa ya kukukizi wewe pamoja na huyo mwanao. Na kila kitu kinaenda kwa mipango. Katika hili mimi bado sijajipanga. Kwa hiyo mimi ninachokusii tu kwamba kwa sasa mimi sipo tayari kuitwa baba na pia sijajipanga katika hilo. Kwa hiyo ninachohitaji hiyo mimba hiyo nikupe pesa uende ukaitoe.
Ati nini?
Safi, ndio tulipoishia.
Nyadundo, wewe ni wa kuniambia mimi nitoe mimba kweli? Sikufikiria kama kuna siku moja utaweza kuongea maneno kama haya. Nyadundo, unajua kabisa kutoa mimba ni dhambi. Unajua kabisa wanawake wengi wanakufa kwa kutoa mimba. Hata vitabu vya dini vinakataza kutoa mimba ni dhambi. Lakini leo hii babangu ananiambia mimi nitoe mimba. Yaani sikutegemea kama utaniambia neno kama hili Nyadundo. Nawezaje kuwa kiumbe ambacho hakina hatia? Nawezaje kumpoteza mtoto wangu eti kwa sababu wewe tu huna muda, eti kwa sababu wewe tu huna pesa, eti haukujipanga? Kwa nini hukuyasema hayo toka mwanzo Nyadundo? Unanichanganya ujue. Siwezi kufanya hiyo dhambi, siwezi.
Nimesema hivi, nahitaji utoe hiyo mimba, na kama huwezi kutoa hiyo mimba kuanzia leo hii na saa hii, usinijue nisikujue. Yaani kiufupi, itokee kama kwenye maisha yangu hujawahi pita au sijawahi kutana na mwanamke kama wewe. Mimi nikiwa kama mjukuu wa Anthony, kwenye familia yetu hatupendi masiara, na hususan wanawake wajinga wajinga ambao hawajui kwamba siku fulani ni siku ya hatari, anaweza kapata mimba hivyo. Wewe achana na maisha yangu.
Nyadundo,
Ukidiriki kuja kunifuatilia, nachokufanya nitakuua wewe pamoja na hicho kiumbe chako ambacho kiko tumboni. Si umenielewa?
Nyadundo, ina maana ndo unaniacha hivyo? Nyadundo, Nyadundo, ina maana ndo kanikata na mimba yangu? Ina maana ndo kaniacha? Kweli wanaume wote ni mbwa.
Sasa ni adhuhuri.
Moyo umechoka, moyo umechoka na majanga.
Mbona alinipa mapenzi mazuri? Kwa nini amenifanyia hivi lakini?
Oh,
Tafanya nini mimi na hii mimba?
nimeipata sifuri, nilichopanda nilichopanda kinanipa huzuni.
Nitaenda wapi mimi?
Hey, nilizani itakuwa furaha kwangu, yo mimba itakuwa amani yangu, mbona shida inanitesa. Maji kina cha bahari, uzito wa nyingi mesali, wala kuna afadhali, walai unanionea.
Eh? Yaani hiyo yote ni furaha tu kuona yani wewe leo unatoa machozi. Yaani japokuwa sijui chochote, lakini kwa picha ambayo nimeiona hapa, haya ni mahusiano tu. Hapa kuna mtu kaachika. Eh? Lakini haya yote yasingekufika wewe, laiti ungenisikiliza. Mimi nakupenda. Eh? Ukipendwa pendeka. Eh, dadangu. Umeona sasa? Isitoshe mimi nakupenda wewe kwa sababu mimi ni kijana hapa hapa town, ni kijana mwenye uvulana wangu peke yangu. Eh? Hivyo sijui kuumiza. Eh? Na ukinikubali mimi na kuhakikishia sitokutoa machozi. Nakupenda. Eh?
Umesema unanipenda eh?
Ya, mimi nakupenda sasa.
Kama unanipenda kweli, naomba nisaidie kitu kimoja. Naomba ukaongee naye, mwambie nampenda sana na siwezi kuishi bila yeye.
Sasa mimi nikaongelea hapo sasa nitakuwa najitengenezea na haribu. Dada, mimi nakupenda dada. Ina maana kukuumiza kote upo ukomi. Haya, hamna shida. Lakini kitakacho kukuta, kumbe hujanijua vizuri. Mtaa mzima huu atajua. Hey. Haya, I love you.
Hivi toka asubuhi naona tu unalialia unalialia, sielewi shida nini. Wewe una shida gani kwa? Yaani baadaye unielekeze kinachokuuliza nijue na kusaidiaje, unalia tu. Unataka mimi nifanye nini labda?
Namna kaka, nipo sawa tu.
Ni kama ni mapenzi yanakuliza. Jue hapa mimi nitakuongezea kipigo ulie vizuri zaidi. Yaani baadaye ufocus kutafuta hela, unalialia tu na mapenzi haya. Nielekeze, ni mjinga gani aliyekuliza?
Kaka, nimekwambia nipo sawa, ni changamoto za maisha tu.
Ikitokea una mimba hapa nyumbani hatutoelewana kabisa. Nitakuchukua, nitakupeleka kwenye huyo mwanaume mwenye amekupa hiyo mimba na nitakuozesha bila mahali.
Kaka, kwa nini unaongea hivyo? Mbona nimekwambia nipo sawa, changamoto za maisha ndo zinanisumbua. Unaweza kuongea tena habari za mimba? Yaani mimi sikuelewi. Nimekwambia nipo sawa kaka.
Wewe ni kitu gani hapa nyumbani unakosa mpaka useme maisha, changamoto za maisha za maisha? Kula unakula vyakula vyote hivi, hata ukiniomba hela ya nguo unapewa. Haya, maisha gani wewe unayosema eti una changamoto za maisha? Maisha unayawaza maisha yapi wewe mtoto mdogo? Yaani sikuwepo huko kwenye hizo starehe zenu mliko mnafanya. Na usiku wa kuamkia jana nimeota ndoto, wewe una mimba na mwenye hiyo mimba kaikataa. Sasa nahofia hayo machozi unayolia hapa sija akawa ndo hilo jambo. Hapa ndani hatutoelewana ukae juu.
Kaka, mbona sikuelewi? Nimekwambia mimi sina mimba, niko sawa.
Ah, kwa sisi tunapandishiana. Unazila na chakula. Acha si tule hapa.
Lakini mume wangu, huyu ni mdogo wako. Unapomwona analia sio kwamba analia hana sababu. Ungekaa naye chini akuelekeze vizuri na sio kumpayukia hivyo.
Humu ndani mimi na wewe nani mwanaume? Baba wa familia humu ndani na.
Ni sawa, wewe ni mume wangu na hilo lipo wazi, lakini wewe hapa ni mdogo wako, angalia ana shida, basi kaa naye chini.
Hivi nyie mnasapotiana kwamba wewe anavolialia hapa na au wewe unajua anacholilia hapa.
Mimi nitajuaje? Mimi ni wifi yake, unajua hiyo.
Mimi ndo mwanaume humu ndani, sawa? Wewe sitaki kwanza kupangiwa pangiwa mambo. Kama mtu amekuja na jambo lake la kijinga, analialia tu hapa haeleweki, alafu na wewe unamsupport. Hivi wewe mwanaume upoje? Humu ndani mwanaume nani kwani? Nielekeze, naambie nani mwanaume? Baba humu ndani au wewe ndo baba saizi?
Mume wangu itokee, ni sawa, wewe ni mwanaume, lakini huyu ni mdogo wako au umeshasahau? Ni mdogo wa damu.
Hasa kama ni mdogo wangu ndo analialia tu humu ndani, anacholilia unakijua hapo.
Umekaa chini ukamwambia akupe nafasi akuelezee anacholilia.
Nimuulize mara ngapi? Namuuliza hapa analialia tu, analialia, ananijibu anavyotaka. Alafu wewe mwanamke wewe.
Halo Dennis. Halo.
Yes, Fei.
Abe, mambo.
Poa mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Namshukuru Mungu naendelea vizuri. Vipi kulikoni, mbona usiku usiku mamangu? Kuna nini?
Hamna. Salama tupo nyumbani.
Ya, nipo nyumbani.
Naweza nikaja eh?
Usiku huu?
Na shida na wewe sasa hivi.
Mbona ni kama surprise sasa?
Ya, naweza kusema ni surprise pia, ila nina shida na wewe, naweza ninaomba nije usiku huu. Nina maongezi na wewe.
Okay, sawa, karibu. Lakini kama utakuwa umechoka unaweza ukachukua bodaboda, ukifika huko nitalipa.
Usijali Dennis. Nitafika tu hapo, sio muda nakuja.
Haya, sawa. Hiki Bluetooth nacho kinanichanganya mpaka naanza ku sasa imekuwaje tena? Mtoto ananisumbua kila siku. Okay, anyway, ngoja nimsubiri. Pita, mlango uko wazi. Smile, unaweza ukaniambia kilichokuleta usiku huu ni nini?
Unaniulizaje nimefuata nini kwako? Swali gani hilo unaniuliza? Kwani wewe si mpenzi wangu? Lazima gani wa kutoa taarifa pindi ninapokuja kwako? Kipenzi.
Hebu ngoja kwanza. Naomba unisikilize. Inamaanisha ninachokiongea. Umefuata nini hapa kwangu? Sina utani na wewe.
Okay, sawa. Tusizunguke sana. Nimekuja hapa kwa mpenzi wangu and baba Kijacho hivyo.
Hivi unausikia huo ujinga unaoongea? Hivi mimi nimekwambia ubebe mimba? Nilikwambia mama yangu wakati tunafanya tusifanye pekupeku. Ona sasa umepekua pekua, mwisho wa siku umepata mimba. Hivi unafikiri kwa umri wangu huu nilivyo mdogo hivi, mimi naweza nikaanza kumiliki majukumu kama haya? Msikiliza nikwambie, ni bado msanii pia, sijatimiza ndoto zangu na mambo mengi ya kufanya. Chumba chenyewe kimoja hiki. Naomba iwe ni ndoto, Huenda nikiamka nitakuta imebadilika.
Wewe ni msanii, una kipaji, hujatimiza ndoto zako. Mimi na wewe si tuna mpango wa kuoana. Sasa shida hapo iko wapi? Eh?
Najua tuna mpango wa kuoana, lakini hatujapanga kuzaa, na huwezi kuzaa mtoto bila kuwa na malengo. Hivi unataka na yeye ajifunze nini kupitia sisi? Kila kitu kinaenda na mipango mama. Kwa hiyo Smile, naona kama vile bado kuna kitu sikielewi hapa.
Wakati tunafanya pekupeku, wewe kujua kwamba matokeo yake yatakuwa ni yapi?
Sawa, sasa nisikilize kitu kimoja. Mimi siko tayari kuitwa baba kwa sasa. Hivyo basi, cha kukusaidia ni wewe kukupatia fedha uende ukatoe hicho kikorokwenyo chako huko tumboni. Hapo mimi na wewe tutaendelea. Lakini bila kufanya hivyo siwezi kuendelea na mwanamke mpuzi ambaye hawezi kuzitambua hata siku zake yeye mwenyewe.
Amka usingizini wewe kichaa. Sipo tayari kutoa hii mimba. Umeelewa eh? Na kaa ukijua kwamba mimi na wewe kuachana sahau. Hivi unajua ni madhara mangapi nitapata mimi nikitoa hii mimba? Unajua fika kwamba nikitoa hii mimba naweza nikazulika mimi. Ndio umenichoka kiasi hicho? Nakuuliza wewe.
Sikiliza nikwambie, katika siku ambazo umekosea ni wewe kuchukua mikono yako na kuniwekea mimi. Hivi unawezaje kuchukua mkono wako na kunipiga mimi? Hivi unanichukuliaje? Nisikilize nikwambie, nilikuwa nakupenda, nilikuwa nakuheshimu sana. Nimekupa nafasi lakini bado hutaki kuitumia. Ninachokiomba, ninaomba uondoke kabla sijafanya kitu kibaya.
Una nini wewe leo? Eh? Shida iko wapi kwani?
Narudia tena, naomba uondoke. Ondoka. Ondoka bana. Hao watoto wa 2007 wana nini? Hivi kwa umri wangu mimi nakuwa na majukumu, bado sijamaliza kufanya mambo yangu. Na hiyo mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Mpuzi mmoja wewe. Nikajua ni mtoto anaitwa Smile, basi atakuwa kweli anamaanisha kile ambacho yuko nacho. Sasa Smile amekuja kuniletea huzuni badala ya kuniletea furaha. Smile, Smile tafadhali. Unikija huko nitakacho kufanya wewe. Oho, hey, gomba kulira.
Ni mimi Fei.
Fei. Fei. Naomba nisamehe sana. Sababu kuna jirani yangu huwa ni msumbufu. Yaani yeye kila kukicha anakuja kuomba chumvi, mara unga. Sasa sijui alikuja mjini kwa ajili ya nini. Sio anategemea mimi ndo niwe namsaidia hivyo vitu. Namwambia kila siku unafanya kazi. Hivi anagonga muda wote mpaka anakela. Kwa naomba unisamehe. Umepatwa na nini mama? Mbona sikuelewi?
Hapana, niko sawa tu. Ila nimekuja hapa kwa sababu nimegundua wewe ni mwanamume wa pekee sana. Na nimegundua kwamba wewe ni mwanamume ambaye nimeandikiwa na Mungu. Nimekusumbua sana Fefebi, lakini nimekuja hapa leo kukwambia nakupenda sana.
Nimekuelewa. Licha ya kwamba hapo nyuma tuna historia ambayo ni mbaya. Nimekusumbua sana, nimekufanyia mabaya kiasi kwamba ulikuwa utamani hata kuendelea kuwa na mimi. Lakini bado umeniona nina thamani juu yako. Bado umeuthamini upendo wangu. Umeheshimu hisia zangu. Kwa sasa nipo tayari, ndio maana nimekuwa nikikusumbua kila mara. Nipo tayari hata kuja kutoa posa kwenu ili kusudi niweze kuwa na wewe Uwe mke wangu halali. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo mamangu. Na ukisema uanze kuelezea vitu ambavyo umenifanyia, najisikia vibaya. Nilichokuwa nakiomba tu tuanze ukurasa mpya, tuwe mke na mume. Sawa? Si nikufananishaje na kufananisha na ex wangu? Bana bana, kutania. Sawa? Karibu tuishi wote, mimi sina shida. Unaelewa mamangu? Lakini sihitaji usaliti tena uweze kutokea, na sihitaji uweze kuwa yule ambaye nilikuwa namfahamu kipindi hicho. Nahitaji uweze kuzaliwa upya. Unaelewa mamangu?
Nimekuelewa.
Dada samahani, namuulizia Fefebi kama utakuwa umemwona mahali alipoenda.
Yaani umetoka we, njia ni hii hapa moja dadangu. Umepita hapa hapa. Uliona ni mawe yamekaa yote. Hujasalimia sasa hivi namuulizia Fefebi. Sijui kama umemuona. Mchukue ulipomweka. Usalimie watu.
Ndio maana nimesema samahani dada yangu, nilikuwa nimevurugwa tu kidogo. Samahani kama atakuwa amekuaga, kwamba atakuwa ameenda wapi.
Kwani hajakwambia?
Kuniambia kuhusu nini?
Eh. Wewe hajakwambia chochote? Ni mtu wako na hajakwambia chochote?
Hapana, hajaniambia chochote dadangu.
Fefebi amehama.
Amehama?
Eh, amehama. Hicho chumba kaingia mtu mwingine. Jana. Kwa jifunze. Ukumpigia hata simu, unakuja kwa watu upigi simu.
Imekuwaje? Simu zangu hapokei.
Kwa nini apokei? Mmekoseana nini tena? Jamani, mambo magumu mimi wananichanganya.
Hajakwambia labda amehamia wapi? Mtaa labda.
Yaani amehama hata bila kutoa taarifa, ila inasemekana ameoa.
Ameoa?
Eh, ameoa. Sasa kwani wewe hajakwambia?
Hapana, sijajua chochote dadangu.
Ndio, pole sana.
Asante, nashukuru.
Haya, karibu siku nyingine ukija uoge unasalimia.
Nyadundo, naomba unisamehe sana.
Mke wangu, usijali bana.
Naomba nisamehe sana. Najua yapo mengi niliyokukosea hapo nyuma.
Hebu acha usiongee hivyo. Ndio kwanza machozi. Sawa? Msiongee hivyo. Na usiongee kitu chochote tena. Kwanza mimi nianze kukukaribisha nyumbani. Karibu sana mke wangu, nilikumisi sana unajua.
Asante sana mume wangu. Nilikumisi pia.
Sijali. Sijali mke wangu, nilikumisi, maana nilimisi sana uwepo wako. Kwa hiyo na leo hii nataka utambue ni jinsi gani ninavyokupenda. Na hakuna mwanamke yoyote ambaye ataweza kuziba pengo lako kwenye moyo wangu. Jua nakupenda sana mke wangu. Na hakuna mwanamke yoyote ambaye ataweza kuziba pengo lako ndani ya moyo wangu. Maana leo hata ulivyokuja ni mtu ambaye nimejisikia furaha kubwa sana na faraja kubwa sana. Karibu tena.
Asante.
Nakupenda pia.
Asante.
Hiyo haina shida. Acha mimi leo nijiandae Then kesho asubuhi mapema nije nikufuate. Si unaelewa? Sasa hivi sitaki kukaa mbali na wewe, nataka uwe wangu tu muda wote niwe nakuona. Si unaelewa?
Sawa, kikubwa tu ufike nyumbani uongee na anti yangu ili atupe ruksa, maana siwezi nikaondoka hivi hivi bila kumwaga anti.
Kweli. Usijali kuhusu hilo. Ila ndo kama hivyo.
Sawa, penda.
Kupenda pia. Usijali. Niambie.
Mimi nashukuru tu kwa kunisamehe. Pia nimekumiss.
Nimekumiss pia. Leo si utalala?
Hapana, siwezi nikalala. Si unajua tena nyumbani anti sijamwaga hivi.
Sawa. Usijali kuhusu hilo. Ila huwezi kuondoka hivyo bana. Nimekumiss kinoma. Inabidi tu nani?
Hapa.
Hebu sogea bana nikukumbatie.
Odi.
Karibu. Karibu, karibu.
Asante. Mr. Elia, samahani nimekuweka sana.
Naam, naam. Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Naomba nisamehe nimechelewa, kuna mambo hayakuwa sawa. Naona ulikuwa unajiandaa kwa ajili ya kutoka.
Nilikuwa naangalia hata hivi muda umeenda sana, lakini nimekaa hapa kwa ajili yako.
Sawa, nimekuelewa. Ndio, naomba uniambie umeniita na kusikiliza.
Mara nyingi huonekani kazini. Nyingi nikiwa kazini sikuoni. Afu toshi pale kazini nategemewa sana.
Kama unavyojua, kulikuwa na masuala ambayo hayakuwa sawa, masuala ya wanawake, lakini sasa hivi nimeamua kutulia na mwanamke mmoja. Hivyo basi, hivi karibuni utaniona kazini.
Ndio.
Kwa hiyo asante pia kwa kujali, kwa sababu ni marafiki wachache sana ambao unakuta wanamjali mwenzao. Walio wengi huwa wanajali mambo yao.
Jitahidi ufike kazini. Au mambo ya wanawake wengine wanasema sijui wanawake nini na nini. Wanawake hao wanapita tu. Wewe ukifika kazini utafanya kazi zako, wanawake utawakutaga tu. Ukifika muda wa kuoa utaoa, utaishi na mwanamke mmoja. Hao wanawake wengine hao ni matokeo tu.
Sawa ndugu yangu, nimekuelewa. Na hivi karibuni tu utaniona kazini na kuahidi nitakuja na kasi kubwa sana, kwa sababu ni muda mrefu sijafanya kazi.
Sawa sawa. Sawa.
Lakini pia tajaribu kuwasiliana na mkurugenzi wetu John Kim kwa ajili ya kuweka masuala sawa.
Wale ndugu zangu, wale wenzangu wale nitawaambia, nitawaelekeza jinsi kama ulivyosema hivyo, nitawaelekeza. Najua utanielewa tu. Hawezi kukosa kunielewa. Wale tunafanya nao kazi kwa wananielewa. Hata hivi ndio wameniambia mbona wenzako hawaonekani. Sema nitamuelekeza tu afike kazini hivi tu.
Sawa sawa, nashukuru Mr. Elia. Asante sana, nikutakie siku njema.
Asante.
Haya, sawa.
Mimi ndio nilikuwa naenda kazini hapa. Kwa tuendaje?
Ah, sawa.
Maini mke wangu.
Amen.
Kwanza hata siamini kama kila kitu kimeenda kama tulivyopanga. Kumbe anti ni mkarimu kiasi kile. Ila ninachoshukuru Mungu na pia nina furaha sana kwa sababu kila kitu kimeenda kama tulivyopanga. Kwa na uhakika tunaendelea tulipoishia.
Yeah, ni kweli. Ilikuwa ni wasiwasi wako tu mume wangu. Mimi shangazi yangu mbona hana shida? Shangazi yangu yani, shangazi yangu ni bonge ya pisi. Wewe mwenyewe si umemuona?
Sema nikukaribishe kwenye ukoo wetu wa Mzumbu. Ukoo ambao ninapenda sana familia kuongezeka. Kwa mimi mwenyewe natumai wewe kwa familia yangu tena tena na zaidi ya tena. Kwa hiyo mimi ninachoendelea kukusihi kwamba usijali mke wangu. Mimi na uhakika kila kitu kitaenda kama tulivyopanga. Lakini na kulingana na kilichotokea pale ambapo tunakaa au ambapo tulikuwa tunakaa. Sasa mimi nilikaa nikajiuliza, Nisingependa tena turudi kukaa pale. Sasa mimi nikakaa nikafikiria, nikaona nitafute nyumba sehemu nyingine. Kwa na uhakika sasa hivi tunavyorudi haturudi kukaa pale. Kuna sehemu ambako nimetafuta nyumba sehemu nyingine, kwa hiyo tutahamia huko.
Wow. Asante sana mume wangu, nashukuru. Pia nafurahi kwa taarifa hiyo, kwa sababu nashukuru sana kwa sababu utakuwa umeniheshimisha upande mwingine. Alafu pia kwa kuwa hayo ni maamuzi yako, mimi ni nani nipinge?
Oe, we.
Leo nitakurudisha.
Wewe mwanamke. Ina maana kule hujaridhika umeamua uje na huku tena.
Mke wangu sana.
Eh? Usinifanyie mimi hivi. Yaani wewe unanifanyia mimi hivi. Kuonesha ni dharau zili watoto 2000.
Mke wangu nimeshaongea, tumemaliza. Hebu ngoja tuachane na huyu.
Wewe. Sasa mimi nachotaka kukushauri, we mdada, huyu kijana sio katoka kumliza mwenzie sio muda mrefu.
Na usimuelewi.
Sasa mimi nachotaka tu nikwambie, sawa? Mwisho leo kufuatilia yule mtoto wake. Yaani wewe kifanya unanisikiliza, usifanye unisikilize.
Afu wewe achana na maisha ya watu basi. Hapa mjini pana kazi kibao. Au unataka mimi nikupe kazi? Ngoja baadaye nitakupa namba ya mtu atakupigia, uende ukafanye kazi, anaitwa Lane Deco. Sawa?
Yaani wewe tatizo lako wewe kila demu unataka awe wako. Yaani kila demu wa kwako. Ah, we sasa na utaona nikikutana nao wewe mtoto wa kike lazima nimuelekeze, wewe sio mtu mzuri. Ah.
Lakini nimeona umekasirika sana, hata mimi zile zilikuwa tu ni hasira, lakini alikuwa lengo langu kufanya kitu kama kile, unaona. Ukuta hasira, si unajua tena yule mdogo wangu ule mambo mengi, kwa hiyo nilikasirika tu. Usinune basi na wewe. Sasa unanunaje hivyo? Hapo kinuna unajua upendezi. Mimi napendaga tu kitabasamu. Unakuwa na kasura kazuri, yani kama katoto fulani hivi. Lakini naomba tu nisamehe. Najua mimi nimekosea, lakini pia mimi mwenyewe ni mwanadamu, nahitaji kurekebishwa. Lakini ujue wewe ndo unayekupenda pekee. Sasa wewe ukikasirika hivyo, mimi mwenyewe moyo wangu unakosa amani.
So hata kama unanipenda mimi peke yangu, ndio usimpende mdogo wako, umkaripie mbele yangu, yani hatuna muda wa kula.
Lakini nimesema tu nimepitiwa, unajua ni hasira tu, lakini najua sikupaswa nifanye kitu kama kile, lakini imetokea tu. Najua mimi ndo nakupenda wewe mwenyewe, usinune basi, tabasamu hata kidogo. Hata ukinuna ujue na kazawadi fulani hivi japo unasikia ushakumbuka ile wanakwambia rudi utotoni, usipotembea ndakubeba mgongoni. Unaonaje? Nakukumbusha enzi zile. Pokea basi.
Kwa sababu napenda pipi ndio maana unajua.
Ah, na wewe sasa unaona umefurahi. Napenda tu ukifurahi kama hivi.
Ukirudia tena, yani ukirudia tena mimi sitakusamehe.
Sirudii, unajua tu ni hasira, lakini unanisamehe. Unajua mwenyewe ndo nakupenda. Napenda tu furaha yako, ukiwa na furaha. Ukiniona kama hivyo mwenyewe ndakuwa sina amani. Napenda tu ukitabasamu.
Bora hata tumeonana kipenzi changu, Sababu nilikuwa nakutafuta sana bila kuwa na mafanikio. Alafu nimesikia umeondoka nyumbani kwenu, kuna mwanaume unaishi naye. By the way, my smile, tabasamu, kama jina lako. Nilichokuwa kinanifanya mimi nikutafute ni kwamba nakumbuka una mimba yangu. Hivyo basi nimebadilisha mawazo, nimeona ni bora nije nikuchukue uje tuishi wote.
Ujauzito? Ujauzito gani unaoongelea wewe? Si nilikuja kwako ulinikataa? Nilikuja kwako nilikwambia kwamba nina mimba yako, ukanikana na ukanifukuza kama unijui. Ukumbuki au umesahau kwamba ulikataa mimba au ukaniambia sijui oh, hauko tayari kuilea, hauko tayari kuitwa baba kwa kipindi kile? Si ulinikana ukanitimua nyumbani kwako kama unijui?
Naomba nikwambie kitu kimoja. Nimesikia unaishi na Nyadundo. Hivyo basi ninachokiomba, ninaomba uniambie ukweli kinaga ubaga Kabla sijaja huko huko kwa mwanaume wako kuchafua hali ya hewa.
Basi sawa, acha nikubali tu. Ndio, ni kweli mimi nina mimba yako na sijaitoa, ila ninachokuomba, naomba univumilie tu, usije ukaharibu mahusiano yangu tafadhali. Naomba univumilie hadi nitakapojifungua, nitakuletea mtoto wako, lakini naomba usiniharibie mahusiano yangu.
Naomba na iwe kweli, kwa sababu huu ni sawa na mchezo wa 40. Anayechanga karata zake vizuri ndiye anayekuwa mshindi. Uwe na siku njema.
Unajua nimefurahi kukuona.
Nimefurahi pia bibi.
Maana nilikuwa nimekumisi kila nikipiga simu zangu. Nakuja, nakuja. Yaani kama wimbo ule wa Mario na Tony ule. Nakuja, baby nakuja, alafu sikuoni.
Sasa jamani, si unajua kabisa mazingira yanayotokea kwa sasa.
Ndio naelewa. Ila mimi sasa hivi sitaki kusikia hiyo bana. Mimi sasa hivi natamani mara kwa mara niwe nakuona, si unaelewa?
Hivyo tena. Na jamani, sio kama mimi sipendi kuona wewe mara kwa mara. Hiyo ndio hivyo.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Kweli mimi na yule jamaa nani unampenda zaidi?
Mbona lipo wazi hilo? Ndio maana nipo na wewe hapa.
Shida muda mwingi kila nikikupigia simu nakuja unakuja sikuoni, afu baadaye unaanza kuniambia kuhusu swala la nakwambia tulikuwa sijui na baba yako sijui nini. Mimi sikuelewi unajua. Mpaka naanza kuona wivu sasa.
Sasa baby, yaani ukitaka nitoke kule nikiharibu kule itakuwa ni ngumu nikifika hapa. Kwa inabidi angalau hata nidanganye yule baba ili niweze kuenjoy na wewe.
Yule mke wako malaya, muni, snitch, unanibishia. Twende ukaone.
Alafu wewe kupampu pampu vitu nikikuta ni uongo. Na kukata masikio na huo mdomo unachoma, maki wewe uchelewi. Kujaji mambo ya watu, wale nikute uongo, wewe nijaze tu, hapo tutajua.
Sasa nimewaona mimi.
Tutajua.
Bwana msinyochaye mimi vidole.
Tutajua, mimi nakwambia wewe nikute uongo na ni pampu pampu.
Sikupampu.
Twende.
Kupampu mimi nimewaona kweli pita.
huku
Unajua sometimes maneno yako huwa yananifurahisha sana. Ndio maana huwa natamani muda wote nikuone, nikae na wewe, nipate muda wa kuenjoy na wewe. Ila leo kuna sehemu nzuri nitakupeleka tukapumzike.
Si huyu
wangu.
Si huyu. Si huyu.
Mke wangu huyu nani?
Kila siku mimi nakwambia mke wako snitch.
Huyu nani?
Kila siku mimi nakwambia mke wako snitch. Si huyu.
Wewe mwanangu nani?
Subiri brother, Subiri sasa.
naomba unielekeze. Wewe tulia.
Mimi nakwambia kila siku mke wako snitch.
Huyu nani? Nataka unielekeze huyu nani?
Na pipi siku ile ulimpa.
Nataka kujua huyu nani, usijishike shike nywele ndakupasua.
Wewe mpasue bana.
Huyu nani? Nataka
Wamezidi hao wanawake. Pia
huyu nani? Nataka huyu nani? Huyu nani? Nataka
mpasue.
Wewe mwanangu nani?
Niachie. Wewe umezidi umalaya na wewe.
Giza limetanda baba, wenda ndo vipimo, wenda ndo mafunzo, wenda ndo masomo ya kupambana. Najua linazama baba, basi nyosha fimbo, wasike kishindo, wapunguze mwendo wa kunyandama. Wala kuna afadhali juzi wala jana, kwangu hakuna afadhali, bora wengine jamaa. Maana binadamu